Spika Ndugai amesema hayo wakati wa kipindi cha maswali na majibu baada ya mbunge wa viti maalum Fatuma Taufik kuhoji idadi ya wanawake walioathirika macho kutokana na matumizi ya kope bandia, kwani baadhi ya wanawake wameathirika na vipodozi vikiwemo kucha na kope za kubandika. Spika wa Bunge Ndugai amepiga marufuku kwa wabunge wote kutoingia bungeni wakiwa na kope bandia na kucha bandia, lakini pia amesema anaendelea kukusanya maoni kuhusu wale wanaojichubua ngozi zao ili nalo alifanyie maamuzi.
Waheshimiwa wabunge, swali hili kwa vile ni muhimu sana, na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Taufiki alikuwa anataka serikali ichukue hatua, na Mheshimiwa Waziri akasema na wabunge na sisi tuwe mfano. Basi kwa mamlaka mlionipa, napiga marufuku kabisa wabunge kuingia humu ndani wenye kucha za kubandika, wenye kucha za kubandika na kope za kubandika.
Na nywele.
Lakini kwa wale wanaojichubua bado naendelea kuchukua maoni.
Swali hilo limejibiwa na naibu waziri wa afya Faustine Ndugulile, ambapo amesema takribani wagonjwa 700 kwa mwaka hupokelewa katika hospitali ya taifa Muhimbili wakiwa na matatizo ya ngozi yanayotokana na kumeza vidonge vya kubadili rangi ya mwili mzima.
Sisi kama serikali hatuoni umuhimu wa kuhabarisha jamii kuhusiana na vipodozi ambavyo vinabadilisha rangi ya mwili. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa elimu kidogo kwa bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu alituumba na hizi ngozi zetu hizi kwa makusudio yake mahususi. Kwanza, ngozi hizi ni moja ya kinga ya mionzi ya ultraviolet ambayo ngozi inatukinga dhidi yake. Lakini pili, ngozi hii ni sehemu ya kinga za mwili ama kizuizi ya kinga ya mwili pale wadudu ama bakteria aina ama vijidudu vya aina yoyote vinapotaka kuingia katika mwili yetu vinazuiwa na ngozi zetu.
Dkt. Ndugulile amesema kwa sasa wizara kupitia mamlaka ya chakula, dawa na vipodozi TFDA haina utaratibu wa kudhibiti kope wala kucha za bandia za kubandika kwa sababu hakuna sheria inayoipa mamlaka ya kudhibiti bidhaa hizo. Glorious Balele.